Kisicho riziki akiliki. Ndivyo unaweza kusema ama kujiuliza kufuatia kile kinachoonekana sasa mara baada ya Rayvanny kumunfollow mpenzi wake Paula Kajala kunako Instagram pamoja na kufuta picha zote walizowahi kupiga pamoja. Pia Paula ambaye ameripotiwa kurejea Bongo akitokea masomoni nchini Uturuki, naye amefanya kitu kama hicho kwa Rayvanny baada na yeye pia kufuta posti zote katika mtandao wa kijamii ambazo aliposti na Rayvanny. Penzi la wawili hao lilichipuka kwenye uso wa dunia mara baada ya Rayvanny kuachana na mzazi mwenzake Faima. Kama utakuwa unakumbuka, miezi minne iliyopita Rayvanny aliachia video ya wimbo wake Wanaweweseka ambako Paula alitokea kama video vixen. Lakini za ndani kabisa nasema kuwa penzi lao linapumulia mashine. So hicho ndio kitu ambacho kinaendelea sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku nini ambacho kitajiri? Ngoja tuone Paula aje Bongo hapa afu tuone kwamba yaliyomo yamo au anayesema wakurungwa yamo. Lakini mwisho wa siku mapenzi ni siri ya watu bwana, sisi tunakaa pembeni. Mwisho wa siku tusije tukaonekana kama sisi viherehere hivi, watu kama tunaotaka sana kujua vitu kwa undani zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wengi wanasema kwamba mastaa wana mapenzi ya aina mbili. Ya kwanza, mapenzi ya kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, na mengine ni mapenzi ya dhati ambayo wanaweza wakawa nayo ndani ya moyo wake. Sasa mimi na wewe hatujui kwa Rayvanny kwamba haya ni mapenzi ya kujionyesha ama ni mapenzi ya dhati ambayo yapo ndani ya moyo wake.